Wahudumu wa afya wanahofia kwamba huduma za afya ya msingi ambazo Rais William Ruto na Waziri wa Afya Susan Nakhumicha wamekuwa wakizitaja kama moja ya vipaumbele vyao katika sekta ya afya huenda zikasalia kuwa ndoto tu.
The people who are concerned with the primary health coverage, there is none of them who has been appointed to the leadership position, to the policy making table.
The appointment again is not based on service delivery. It was based on selfish interest, on who knows who.
Vyama hivyo vinalalamika kuwa kati ya makundi 25 ya wataalamu wa afya, kundi moja tu ndilo limepewa nyadhifa za uongozi. Wamedai kuwa hiyo ni ukiukaji wa sheria.
Some of the mandatory directorates, as provided and dictated by the Health Act 2017, have been ignored. To be specific, the Nursing Directorate.
Vyama hivyo sasa vinataka uteuzi huo ubatilishwe na nafasi zitangazwe kuwa wazi.
They need to give chance to all the cadres to participate.
If they do not rectify that, then we are going to take them to court.
Na katika kaunti ya Vihiga, mgomo wa wahudumu wa afya katika hospitali za umma umeingia siku ya pili. Madaktari wamesema hawatakubali kisingizio kuwa kaunti hazina fedha, ila shughuli zinaonekana kuendelea kama kawaida.
Ikiwa kaunti hawana uwezo wa kulipa mshahara, wako na ile haki ya kusema hatuwezi kuwa na wafanyikazi wa afya, waje tuwarudishe waende katika serikali ya kitaifa.
When it comes with a relation between an employer and employee, especially for the health workers in the counties, then their employer is the county.
Ben Kerera, K24, Nairobi.